Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zuchu.
Zuhura Kopa.
Zuchu siku hizi anawaka.
Ya kamependeza siku hizi, kana hela sipo, uhakika wa maisha, kana kula vizuri, kana yani
Alafu Zuchu ameanza kunenepa bwana.
mbona kama kako vile vile mimi nakaona. Kako vile vile. Unajua kanajitahidi sana kwenye mazoezi, kwenye swala la mazoezi kako vizuri sana.
Kazuchu.
Kana maintain mazoezi ya. Kazuchu kako vizuri.
Msanii pia ukinenepa pia inakuwa shida.
Inapoteza. Huyu mtoto pia ana mwili mkubwa kama kijiachaniza. Ana mwili mkubwa kama mama yake. Kwa hiyo akijiachaniza tu kidogo tayari ameshamfuata mama yake. Ndio maana inabidi mazoezi mengi sana, kanafanya mazoezi.
Kweli mimi sina mfupa wake kama mkavu fulani hivi.
Na huyu lazima awe kama mama yake huyu. Huyu akijiachia tu yani asema sasa hivi acha ni enjoy ni ile bata. Lazima awe kama mama yake. Lazima awe kama mama yake. Mwili mkubwa nini vitu kama vile. Lakini kanajitahidi sana, kana maintain.
Mtoto mrembo kama hivi lakini bado hajapatikana wa kujiweka pale.
Mtu wenyewe yuko busy, hasa mtu akuache umelala, unafikiri anaenda kwenye show mara Bukoba wapi, unaenda mara sivyo na sivyo, nasikia anasema sasa nitaende si Kilimanjaro si Arusha.
Aende kwenye show saa 8 za usiku Bukoba huko.
Sasa hivi tunakuwa sio poa. Kwa hiyo siku hakikisha tu sana, yani hao ndo
Yeah, alafu Zuchu naye kaamua kupiga show sasa eti. Yaani ameshafanywa branding, sasa hivi kilichobakiza ni kuingiza hela.
kuingiza pesa kwenye kampuni. Kwa hiyo ndio maana bosi mnaweza mkashangaa ananunua tena hata gari jingine.
Alafu kumbe wale wanakuwaga na target kubwa sana. Unajua mwanzo kipindi watu wana kipindi Diamond ana brand huyu mtoto aliona kama vile msanii gani anaimba taarabu, sijui ni nini, hela zako unapoteza, sijui.
Lakini alikuwa ameshajua.
Alikuwa anajua.
Sasa hivi mtoto akitua sehemu yoyote Zuchu Zuchu, akashakuwa na jina kubwa, upepo hela inashaanza kuingia tena.
Heri narudi.
Kwa hiyo sisi vijana wanafanya kazi, ofisi inapata hela, wenyewe na wenyewe wanapata kipunga chao. Kwa hiyo asija kaingiwa na tamaa tu kusema yani mimi peke yangu nimepiga show Bukoba, yani Kaitaba yote nimejaza, alafu leo hii hela tena tugawane na Diamond? Hapana, yani na mimi natoka.
Natoka mimi.
Utakoswa. Utakoswa. Yaani unajua unasema kwamba unabidi katika ukiwa sehemu rizika na kile unachokipata, kwa sababu mwanzoni hukuwa nacho.
Kweli.
Kwa hiyo ukisema zile tamaa zikakuingia, acha na hamna. Yaani kweli, yani mimi napiga show hivi, yani nimezunguka. Kwa mfano alitoka Zanzibar ile coming home akaenda Bukoba, ametoka Bukoba akaenda Kidimbwi. Zile anapiga show anajaza, alafu sema kwamba yani hizo zote hizi hela labda yeye anapata hata asilimia 35.
Pota na jaza.
Salamu sikia na lamba 15, Babu Tale 15, Diamond 15, Mkubwa Fella 15. Yeye 5 nyingine ya kiofisi, wewe kula hii ya kwako hii. Anasema hapana, mimi siwezi. Kwa hiyo bora mimi jikatae. Unajikuta unapoteza kabisa, mashabiki wanajikataa.
Kweli.
Unasema kwamba hey, siku kwa Wasafi nilikuwa na moto lakini sasa moto wangu umepotea. Kwa hiyo inabidi ukubali.
Kwa cha msingi ambacho namshauri akae kwa kutulia.
Akae tu na rizike na anachokipata, kwa sababu maisha alionao sasa hivi ni tofauti na yale maisha ambayo hakuwa nayo kabla hajaanza kuimba.
Nakubali. Nakubali.
Okay?
Sasa Zari Nation bwana hapa wameweza kumposti hapa Team Zari hawa, wameweza kumposti Zuchu na wanavyoonekana wanakukubali sana.
Yeah, hakana skendo. Hakana yani
Alafu msanii ukionekana una skendo unakubalika najua.
yeah, sana. Yani unajua Alikiba
Yaani kuna watu ambao wanakubali msanii asiye na skendo na watu wanamkubali msanii aliye na skendo. Alafu mimi naona wasanii ambao wanaishi kwa shida ni hawa wa maskendo. Yaani kwamba bila skendo yeye haendi.
Maskendo Mimi sitembei. Na unajua yani alichokutengeneza Zuchu ni kitu kizuri sana. Yani yeye anaendaga bila skendo.
Sasa na nani?
Nandy pia anatembea bila skendo. Nandy siku hizi ameshaanza Kiswahili mwingi. Ataposti kitu kama mara nini nini, mara anaposti mistari.
Kwamba unamfuatiliaga sana huyo.
Namfuatilia sana. Huyo anakwenda kubadilika mara moja huyo. Kwa sasa hivi asia ameweza kubadilika sana.
Uswahili mwingi.
Sasa hivi mambo yamekuwa mengi, anaweza kuposti kwamba mara msizo kwa Esma imekuwa hivi. Kumbe na mimi bora tu nibaki hivi na nenga wangu. Kwa hiyo anatafuta jinsi ya kutusogeza tuangalie ngoma yake. Itakuwa sometimes ukijijengea bila kuishi bila kiki, mambo ni mazuri sana. Alikiba unamwona anavyoenda, Alikiba na mashabiki ambao ni wale kindakindaki wanaompenda. Kwa hiyo Zuchu pia anapita mle mle. Yaani Zuchu yeye hana skendo ya kutengeneza kiki aweze kutoa ngoma yake.
Ndio.
Kaza tu labda akatoa tu wallet kwamba kesho kakatoa kionjo hata kanatembea. Sema Zuchu anataka kutoa kitu hapa hivi. Hapo kidogo watu wanakuwa wamekaa tayari, lakini sio kutengeneza kiki kwamba kampige kwenda makofi alafu ndo kaje katoe ngoma, hapana.
Au kaandike kwamba wale wa festival tukutane.
Tukutane ni nini? Watu sema yeye anampiga kijembe, yeye anampiga Nandy. Hakana hizo mambo. Wao kaposti la mguu wa mwanaume umejaa manyoya, aseme hey, Zuchu kumbe naye ana mpenzi, alafu ndo kachie ngoma. Hakana hizo mambo.
Zari Nation hapa bwana amekuja na kusema kwamba mdogo wangu, naomba usijejisahau na kufanya haya yafuatayo. Moja, kujichubua.
Sije?
Ukajisahau ukafanya mambo haya.
Ukafanya mambo haya yafuatayo. Okay, anaonywa sasa na wadau wa mziki.
Sijajisahau na kufanya haya mambo.
Sawa sawa. Moja, kujichubua.
Moja, kujichubua. Watu wanasema Hamisa Mobetto alimeza dawa kabisa zile za kweli.
Kwani Zuchu ni mweusi kiasi kwamba anahitaji kujichubua?
Hapana.
Mbona kana rangi yake fulani hivi tunaitaka sisi ni rangi ya kama chocolate, sio chocolate.
Hivi hivi kweli Hamisa alijichubua wao wanamsingizia?
Sana maisha, yani kama wewe unasema mimi si nimeishi naye yule. Yani maisha ya zamani na sasa hivi yako tofauti. Kamera tunazotumia zinazotumika sasa hivi ni tofauti na za zamani. Kwa hiyo anakuwa anachukua picha za zamani, alafu anakuja na posti, alafu kipindi hicho alikuwa hana pesa. Umeona, sasa kapata pesa, alafu tunatumia kamera za kisasa na yule mtoto anang'aa. Zamani kwa ni kamera ovyo ovyo, yani simu kama vile inakutoa umeungua, ndio zinazotumiaga na sisi ambaye ni mweusi. Alikuwa ni white kama mamake. Kwa sababu ukisema kama ni kajichubua, mamake naye atakuwa amejichubua.
Na kile Chibarokole ndo alisema hivyo.
Kwamba mamake na Hamisa wanakunywa, wanaoga.
Anamsaidia Hamisa.
Tupo na Zuhura Kopa.
So moja, ameambiwa asijichubue.
Okay.
Mbili, asivae vigodoro. Usivae vigodoro.
Akawa kama wakina Hamisa.
Hamisa wale wale.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake asijichubue, asivae vigodoro,
Tatu, kuwa side chick au kuiba mabwana za watu. Mbona sasa hizi sifa za Hamisa?
kwamba sijaribu kufanya kama Hamisa leo yafanya, kujichubua, kuvaa kigodoro, kuwa side chick, maana kwa ni unachukua na mwanaume ambaye ana mwanamke mwingine na wewe unakubali. Usikubali.
Nne, kunywa pombe, kuvuta sigara au kuvuta bangi.
Zuchu kwenye swala la pombe alikataa dili la milioni 30. Si milioni ngapi? 60, mia kama sio 60 ni 30.
Kutangaza kinywaji cha pombe, kilevi.
Kinywa cha pombe. Akasema kwamba mimi Uislamu dini yangu inakataa, akawa amelikataa lile dili.
Dini yetu
Kwa hiyo maana yake ukiona hivyo pesa nyingi.
pesa nyingi.
Kwa mfano Nandy Asifa anapiga Guinness vya hatari, lakini zamani alikuwa yale madili alikuwa anakataga na yeye, hasa kama mimi jamani dini sana kwetu nini wemba kwaya, lakini sasa hivi ndo nadhamini Wasafi nini ile Nandy Festival anapiga mdogo mdogo kina Baba Levo, shusha nyingine.
Au mwingine anaendelea kwa kusema kwamba namba 5 anasema kuuza mwili wako ili upate kitu fulani, japo ulishafanya usirudie tena.
Kwa hiyo ashakafanya kuuza mwili wake katika harakati za muziki, labda yale matekno nini mashindano ya Nandy akashindaga, labda huko alipata huo mchongo.
Labda katika historia yake mimi
Tumika labda
Namba 6, kuacha kumcha Mungu.
anamkumbusha kama
Namba 7, kwenda kujibadili shepu, kuweka za Kichina. Namba 8, kushinda kwa waganga. Namba 9, kuwa na roho mbaya zaidi ya mchawi. Namba 10, nisaidieni. Sasa kwamba namba 10, kujifanya mjuaji. Namba 11, kukaa uchi. Kwa sababu kwamba namba 12, kuvaa nusu uchi japo alishaanza.
Hamna namna.
Hakuna namna.